Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ameahidi kuisaidia Kenya katika vita dhidi ya ugaidi pamoja na kuimarisha biashara kati ya Kenya na Ufaransa. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ameiweka historia kwa kuwa rais wa kwanza wa taifa lake kuzuru Kenya tangu Kenya ipate uhuru.
Mbali na hayo, Rais Macron anatumia ziara yake ya siku mbili kutia saini mikataba kadhaa ya kibiashara na Kenya, ukiwemo mpango wa kupanua na kukarabati mfumo wa huduma za uchukuzi wa reli katika jiji la Nairobi. Macron pia anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa yaliyoko Gigiri hapa jijini Nairobi.
Indeed, in furtherance of this agenda, we are greatly encouraged today that the PSA Group, the second largest car manufacturer in Europe, is set to assemble here in Kenya. And I'm happy to say that PSA Group commenced assembling the Peugeot 508 model in June of 2017 at the Kenya Vehicle Manufacturing Limited plant in Thika.
We are deeply committed in working together with Kenya on different topics. First, security, counterterrorism, and obviously the regional agenda. We discussed at length about the situation in the region. We work very well together on the situation, but we want to improve the cooperation in the region from a security and defense point of view. And it's obviously what we do through AMISOM in Somalia. But as well through a regional agenda, we discussed at length, and we will follow up